Msongamano wa magari ya mizigo kwenye mpaka kati ya Uganda na Kenya umeendelea kwa wiki ya tatu licha ya kuondolewa kwa masharti kwa waendeshaji kuwa na vyeti vya kupimwa COVID-19 kwa muda wa saa 72. Magari hayo yamepanga milolongo ya umbali wa kilomita 40 kwa upande wa Kenya na 12 kwa yale yanayotokea Uganda baada ya kupakua mizigo.
Jamu bado iko mbali, iko kilomita karibu kilomita 60 kutoka Malaba, na hapa pia nayo kilomita kama 15 ama na zaidi. Hii ndio kitu ambayo bado tunapigana nayo, tuhakikishe kwamba jamu Malaba na Busia imerudi kama kawaida.
Ili kushughulikia kero hiyo kwa dharura, mawaziri wa uchukuzi wa mataifa yote mawili wamekutana na wadau na kutoa maagizo 17 kwa lengo la kupunguza msongamano.
We want this backlog to be out of the way maximumly by Wednesday. Maximumly by Wednesday.
Tunataka mrundikano huo kuondoka kufikia Jumatano. Kwa hiyo tumeweka mikakati ambayo itatekelezwa mara moja na mengine kwa hatua, na tutatoa kipaumbele kwa msongamano uliopo upande wa Kenya.
We are going to give it priority in terms of movement of trucks.
The key thing is to make sure that the adverse impact.
Jambo muhimu ni kuhakikisha kuwa athari kubwa ya msongamano huu inatatuliwa. Fikiria bidhaa kwenye magari 4,000 yanatatiza biashara.
Those almost 4,000 trucks, it is adversely impacting.
Hali hii ya msongamano unaochelewesha kuwasilishwa kwa bidhaa nchini Uganda ndiyo ilielezewa kuwa chanzo cha mfumuko wa bei ya mafuta Uganda kwa asilimia 30 na kusababisha bei ya bidhaa na huduma mbalimbali kupanda. Baada ya maafikiano ya kutekeleza mara moja maagizo 17, kuna matarajio kuwa washiriki katika biashara ya mafuta watapunguza bei. Aidha, wamehimizwa kutohodhi bidhaa hiyo, kwani hadi magari 127 ya mafuta yanayoingiza mafuta Uganda kila siku yanatosheleza mahitaji ya nchi kwa angalau siku mbili.
Kusema kwamba Uganda inakosa mafuta kwa sababu tangu mgomo uishe na mafuta imekuwa ikiingia, inaonekana kuna mahali ambayo kuna shida mahali, lakini siwezi kujua nini, wenyewe watafanya uchunguzi wao, lakini shida kubwa kwamba ni hiyo ambayo tulikuwa kunayo matatizo, na matatizo tunaendelea tukisuluhisha.
Hatuamini kuna uhaba wa mafuta popote. Tunapitisha mafuta zaidi ya wastani, kwa hiyo lazima tuwe na mafuta kutosheleza idadi yetu.
We are appealing to all the fuel
Tunatoa mwito kwa wadau katika biashara na usafirishaji wa mafuta kupunguza bei ya mafuta. Kufikia Alhamisi, magari yote yatakuwa yakiingia nchini na hapatakuwa na haja ya kupandisha bei kama ilivyo.
No need for you to add on the price of fuel as it has been.
Miongoni mwa maagizo yaliyotolewa ni kupunguza vizuizi vya ukaguzi barabarani ambavyo inadaiwa ni kwa sababu za usalama, lakini waendeshaji malori wanalalamika kuwa vizuizi hivyo hutumiwa na maafisa wa vyombo na taasisi mbalimbali kuwatoza rushwa.